Tuko pamoja? Temporary, tuko pamoja? Unaona hili hema ni nyumba ya muda, hili hema tukimaliza msiba limeondoka, na sisi ni mahema, tutaondoka kama alivyoondoka mjukuu wetu Aneti hapa. Kama unasahau nikukumbushe, tunapita. Bahati nzuri tuko kwenye mipaka hapa, sisi watu wa Mbeya tuko mipaka ya nchi mbalimbali. Kuna magari yanapita hapa yameandikwa IT. Hebu tuseme IT. Hicho ni kizungu, lakini kizungu yanaenda Kongo, yanaenda wapi? Kizungu yanaitwa in transit, maana yake yanapita, na wewe ni in transit na mimi ni in transit. Tuko pamoja, ni kwa muda. Bahati mbaya hatujui ni lini in transit. Tunamwaga Aneti, wengine in transit usiku wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo huna kitu cha kujivunia, kwa sababu kila ulicho nacho ni cha muda. Jenga uhusiano na mbingu, wala dini yako haitakuokoa. Kuna watu wana majina dini nzuri kweli kweli, wengine yanaitwa Injili Kamili, wengine tunaitwa Moraviani, wengine wanaitwa KKT. Hayo hayatakuokoa. Wokovu wako ni uhusiano wako na Yesu Kristo. Tukifika mbinguni hatutaulizwa ulisali kanisa gani. Hilo sio swali la mbinguni, sio swali la mbinguni. Ulijengaje uhusiano na Mungu? Wengine watatwaliwa, wengine, hebu tuseme Mennonite liko kule Musoma, Musoma ndiko alikoanzishia. Yule mtu alikuwa anaitwa Meno Simoni. Aliamini kanisa lake ndio peke yake litakao kwenda mbinguni, mengine yote wasindikizaji, mengine yote ndivyo alivyoamini. Kwa siku moja akaaga dunia, Mungu akampumzisha tu. Kabla hawajamzika akaacha watu wacheleweshe cheleweshe kama tulivyochelewa kumzika binti yetu. Wakati huo kumbe alifika kule hivi, mheshimiwa, pale mlangoni, hivi Wakatoliki wangapi wako huko? Akasema nakusikia wewe, sijawahi kusikia kitu kinaitwa Katoliki. Akafurahi kweli kweli, kwa sababu sio watu wake hao. Akaanza kuuliza, hivi na Wamoroviani wako huko? Akasema wewe bwana, hawa sijawahi kusikia. Akaanza kuuliza wa KKT hawapo, wa Pentekosti hawapo. Akataja makanisa yote aliyoyajua, la kwake akaliweka la mwisho, akatarajia watasema hawa. E Bwana, na sasa wa Mennonite je? Akasema na wao hawapo we. Kiburi kikamuishia, akasema Bwana, sasa walioko huku ni watu wa namna gani? Akasema ni wale waliooshwa kwa damu ya mwana kondoo, ni wale waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hao ndio wanaingia katika hizo dini ulizozitaja ni vyama vya duniani, lakini mbinguni haviko vyama hivyo. Wako waliooshwa uhusiano. Hizo bia unazokunywa hazitakusaidia. Kuna watu wanakunywa bia kuliko hata chakula, wanatumia hela zao vibaya. Afadhali ungesaidia na wengine, Mungu akasema ulisaidia watu wako kuliko unavyofanya. Au hizo nyumba za watu unazobomoa wewe mama, nikwambia utabomolewa. Yuko wakati unakuja, utafika mahali utalia machozi. Baba, hizo nyumba ndogo ulizoweka hazitakuingiza kwenye ufalme ule. Wengine mko hapa mnanisikiliza. Mwisho niseme kila mtu atazame mkono. Hebu angalia mkono, tazama mkono, ni assignment. Pameandikwa M. Wewe marehemu mtarajiwa, mfu, usijidanganye kwa lolote. Mungu awabariki.
Jina la Yesu aliye hai, Mungu mkuu, mweza wa yote, mfalme mfalme, Bwana wa mabwana, uliye hai, unayeishi milele, jina lako litukuzwe. Yesu wa Nazareti, uliangikwa msalabani kwa ajili yetu, ukatuletea ukombozi ili tupate kujua kwamba wewe ni Bwana. Hakuna mwingine, hakuna mwingine, hatuna mwingine chini ya jua, hakuna mwingine mbinguni. Umekaa mahali kwa juu palipoinuka, mkono wa kuume wa Mungu Baba. Yesu, nakushukuru kutupa hii nafasi kusikia neno lako la uzima, neno linalosema kwa kweli hatuna mahali hapa, hatuwezi kukaa hapa. Hapa ni on transit, tunapita, ni wapitaji, ni watu ambao hatuna kitu hapa.
Neno limesema tulikuja bila kitu, tutarudi bila kitu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu tunakutazamia pale mlangoni. Wewe ndiye Bwana wa mabwana utakayetupokea pale mlangoni. No forgery, there is no forgery. Hakuna kitu kingine. Atoa rushwa haipo, haipo kabisa. Oh, asante Yesu, umetufundisha neno hili linatusaidia tubadilike, tubadilike, twende, twende hatua nyingine. Jina lako litukuzwe. Amen.
Asante.